Tarehe 23 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Desideri wa Vienne, askofu na mfiadini. Desideri alikuwa askofu wa Vienne huko Ufaransa karne ya 7. Alikuwa mojawapo wa maaskofu ambao Papa Gregory Mkuu aliwaandikia barua wamsaidie Mtakatifu Agustino katika safari yake ya kwenda Uingereza kutoka Roma. Juhudi aliyoionyesha Mtakatifu Desideri katika kusisitiza nidhamu ya mapadre katika kanisa na kuwakemea bila woga watawala wa wakati ule ilimfanya achukiwe na watu wengi sana, hasa na Malkia Brunhilda, bibi wa mfalme. Alimzushia Desideri jambo la uongo na kuweka ushahidi wa uongo na kufanikiwa kumpa Askofu Desideri adhabu ya kupelekwa uhamishoni nje ya jimbo lake kwa miaka 4. Aliporudi mara alipata tena changamoto nyingine alipomwonya mfalme kuhusu maisha yake ya dhambi na aibu aliyokuwa anaiishi. Mnamo mwaka 607, katika safari yake ya kurudi nyumbani kutoka mahakamani, aliuawa na askari watatu waliokuwa wanamsindikiza. Mtakatifu Desideri aliheshimiwa sana kama mfia dini kwa sababu aliuawa wakati anafanya utume wake kama askofu. Mama Kanisa anatukumbusha na kutuambia kwamba Bwana ampendaye humrudi kama vile baba mwanaye ampendezaye. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mtakatifu Desideri wa Vienne, askofu na mfia dini, utuombee. Daniel Anton Limwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.